Mwenyekiti, najua mwenyekiti ni nani, najua mpaka mwenyekiti ni wapi, lakini Mheshimiwa Mangungu unakuja kutujibujibu maneno ambayo kana kwamba wewe Simba sasa una hatimiliki yako, yaani kwenye klabu ya Simba una hatimiliki. Mheshimiwa Mangungu, kiukweli nimekasirika, nimekasirika sana. Neno langu la kukuomba na kueleza kwamba klabu ya Simba ni timu hii, ni klabu ambayo ni klabu ya ulisi. Hata wewe na pia umeilisi. Klabu ya Simba imezaliwa miaka wewe bado hujazaliwa. Kwa hiyo kwamba kila mmoja na haki na klabu ya Simba. Kwa hiyo naomba usitutishie hadithi ya kutuambia kwamba utazidi kutukamata, usitutishie. Klabu ya Simba ni klabu ya kila mmoja, ana haki ya kusema, ana haki ya kuongea na ana haki ya kumweleza kiongozi ambaye aliyochaguliwa na wanachama. Who are you? Wewe ni nani usiambiwe? Yaani ukiambiwa ni shida. Aya. Jana hiyo hiyo baada ya kuzungumza yote ambayo umezungumza ya hovyo, mimi nasema ya hovyo, mwenyekiti, jioni tunaenda kumtambulisha kocha. Hatujaweza kutibu tatizo, tunaenda kumtambulisha kocha. Mimi niseme, niwaambie Watanzania wote, kwenye klabu ya Simba kwa utawala huu tuliokuwa nao, utawala wa Mangungu wakishirikiana na genge lake la kina Matola, wallahi tena Allah ni shahidi, hata tumlete kocha Guardiola au Pep Guardiola haje kufundisha klabu ya Simba, huyo Guardiola hata mechi tano atafikira pela fuzu. Simba imeoza kwenye uongozi. Simba haijaoza kwenye masuala ya kocha. Makocha wanaoingia Simba ni wazuri, lakini sema shida anakutana na viongozi gani? Huyu kocha namuonea huruma. Miongoni mwa kocha ambaye namuonea huruma ni huyu kocha. Ninaamini ni kocha mzuri sana, kwa sababu tumeiona Stellenbosch wakati inacheza akiwa yuko pale kocha mkuu. Tumeona performance yake na tumeona Stellenbosch ilikuwaje, lakini kocha ameenda kuingia kwenye shimo ambalo limejaa misumari, ambayo kila kigeuka anakutana na misumari. Au neno lingine halina neno fasaha, kocha wa Simba aliyeletwa ametamshwa jana, huyu ni sawa anabebeshwa gunia la misumari angali kichwani na kipara. Naona namuonea huruma sana kocha wetu, lakini ili mradi kocha aweze kusimama, niwaombe sana viongozi wa Simba, naomba mtuheshimishe, naomba mtupe kauli iliyokuwa bora huku mitaani, na hatuna lingine zaidi ya performance nzuri katika klabu ya Simba, na uongozi ukae na pia usimame vizuri. Simba imeoza kila idara, kila idara, naomba kusema kila idara Simba imeoza. Simba hatuna siri, yaani chochote kitakachopangwa ikitoka pale tayari kwa majirani zetu kule nyuma mwiko, kule nyuma mwiko tayari Ally Kamwe anayo taarifa, tena anaanza kucheka kabisa na anachekea kabisa, hachekei chooni kama Mungu ashocheka chooni. Ally Kamwe anachekea sebleni na familia yake. Sasa ili tuweze kufanikiwa, Mangungu anza kutibu kwanza ili tatizo ambalo linaenda kuitafuna klabu ya Simba ya kuvuja kwa siri, taarifa haziko ndani ya Simba, kila kitu kinakuwa kipo, tunasema kwamba yani kipo bayana. Hili tatizo Mangungu usipolitibu, watu utatufunga sana, utatukamata sana kututia ndani, na tukitoka hatutaacha kusema, tutasema mpaka wewe kama uelewe utaelewa.
Sasa umesema hapo kwamba Mangungu na genge lake pamoja ambao mkimtaja Matola. Unafikiri wao wanaharibu vipi katika kufanikiwa kwa Simba ikiwa kama ameshaleta kocha mpya? Na kumelalamika hapo.
Yaani hapo unaweza kufafanulia kwamba ukiwa na maana gani kwamba Mangungu na genge lake kumtaja Matola. Sasa Matola yeye ni kocha msaidizi tu. Yeye anahusikaje matokeo mabaya ya Simba?
Kwa maana tumemsajili kocha ana benchi lake.
Inawezekana labda kocha amelizia kwa sababu kabla ya kuja kufanya kazi nafikiri walikaa wakakubaliana. Kwa hiyo pengine kocha amelizia kukua kama kocha mkuu lakini kuwa na benchi lingine. Tunaona hata timu zingine Ulaya wanakubaliana hivyo. Kwa hiyo sasa wewe Malaika una wasiwasi gani hapo? Matola kukaa kwenye benchi kama kocha msaidizi, lakini pia unajua Matola ni mzoefu, ana uzoefu na ligi hii. Umeona bana. Sasa wasiwasi wako wewe uko wapi bana bana Malaika?
Mimi Watanzania mkifuatilia interview zangu tokea mwanzo nilisema kama klabu ya Simba na viongozi wa Simba, nikisema viongozi wa Simba wote, hawe Mo, hawe Magoli, hawe Twageni, hawe nani, hawe Mangungu, hawe nani, kama mnaona Matola ni best kocha, Matola ana kila sababu kubaki Simba, basi huyo Matola mumkabidhi awe kocha mkuu kwa sababu vyeti anavyo. Lakini kama mtaki kumpa kocha mkuu, kwa nini mnaenda kumbakisha klabu ya Simba? Duniani jamani, mpira ni mchezo wazi. Duniani kote tunaona kocha anaposajiliwa kocha anakuja na kocha msaidizi wake ambaye wanaelewana mifumo na mbinu zake na lugha. Lakini Simba tunalazimisha kocha akifika hakutane na fomu ya Matola. Ni tatizo lingine hili hapo. Yaani tatizo la Simba tunaenda kuliganya wenyewe kwa wenyewe. Yaani kocha akiingia pale bado kocha na pia anatakiwa achukue fomu ya Matola. Kwa hiyo kocha mkuu ana formula yake na Matola ana formula yake, lakini formula ya kocha mkuu haifanyi kazi, inatakiwa ifanye kazi kocha Matola. Kwa hiyo Matola kabla Simba ni bora kuliko kocha mkuu. Kwa kama ni bora, kwa nini tusiweze kumkabidhi Matola awe kocha mkuu? Na ndio maana nasema kwamba viongozi wa Simba wako pale kwa ajili ya kumpiga hela Mo. Mo anapigwa hela bila kujitambua. Viongozi wa Simba wako pale, kitendo cha kumchukua kocha mpya huyo kocha mzungu kuja hapa, tayari pesa nyingi ishapigwa hapo. Na ndio maana hawahitaji kumtoa Matola kwa sababu wanajua. Na ndio maana hawataki Matola kumkabidhi timu, wanajua ulaji watapata wapi. Viongozi wa Simba akina Mangungu wapo kwa ajili ya maslahi yao, na ndio maana nasema ili kocha aweze kutawala nyumba yake, ni lazima kocha aachiwe huru. Anapokuja kocha anakuja na benchi lake zima na kocha yake msaidizi, hasiingiliwe, aachwe.